Kwanza tunataka tuongeze uzalishaji. Tunaongezaje uzalishaji? Moja ni kuongeza eneo la kulima. Kwa nataka watendaji wa vijiji na kata, nendeni vijijini, hakikisheni kila familia isilime chini ya ekari 2, lakini anayeweza kulima mpaka 100 afanye. Lakini angalau kila household, kila nyumba, sio angalau wasiwe na shamba linalopungua ekari ngapi? Ekari 2. Lakini nia ni kuongeza eneo kubwa zaidi. Wilaya yetu ya Mkalama mwaka jana mmelima hekta 86,000. Sawa jamani? Tuna uwezo wa kufikisha hekta 150,000 mwaka huu. Naomba tutengeneze task force.
Sawa mheshimiwa.
Twende vijijini, tusikutane na vijana wanaokaa vijiweni.
Sawa mheshimiwa.
Nataka vijana wote waende shambani, tuhakikishe wanalima.
Sawa mheshimiwa.
Hii ni crash program. Nataka tuongeze uzalishaji hasa kwenye zao la alizeti, kwa sababu alizeti tunakuja na mfumo mpya wa stakabadhi ghalani ili kuondoa tatizo la bei, watu wasitafute kizingishio, si ndio? Kwa tunakuja mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini lazima tuwe na kitu cha kupeleka kwenye haya maghala. Kwa tunataka tuzalishe alizeti kwa wingi, tuwalazimishe, tuondoe watu wa katikati, viwanda vije vinunue kwenye maghala ili wakulima wetu wapate bei kubwa kuliko ya mwaka jana. Sasa stage ya kwanza ni kuhakikisha watu wanalima. Kwa tukitoka hapa, nenda ita serikali za vijiji, mkawaambie tuna maelekezo makususi ya serikali, tunataka tuongeze eneo la kilimo. Kila familia isilime chini ya ekari 2, tukiweza 3, tukiweza 4, tukiweza 5, 10, you name it. Kwa maana yake ardhi yote walionayo ilimwe. Vijana wote walioko vijiweni wanacheza pool, waje kucheza pool wakitoka shambani. Mtendaji wa kata, hili jambo ni la kufa na kupona. Tunataka mwaka huu tuongeze uzalishaji. Tutapita vijijini kuhakikisha kila kijana ana shamba isiyopungua eka 2. Hatumchaguli alime nini, alime anachotaka, akitaka kulima pamba. Kwa hili sio swala la tutafanya kesho, kesho kutwa. Hili ni la leo. Tukitoka hapa, nyinyi ndio kazi mnaenda kufanya, na DC atakuja kupita kila kata, mumuoneshe maeneo mapya mlioongeza. Baadaye nitawaambia mimi ndani ya wiki 3 zijazo nitaleta mbegu za ruzuku tena za alizeti. Nimeshaongea na ASA, wamenikubalia, wataniambia wiki ijayo lori la kwanza inakuja lini. Safari hii likija, mbegu za alizeti hatutoi bure, ni za ruzuku, lakini utalipia na ni hai sana. Kwa hiyo mjiandae na muandae wakulima wenu. Kwenye hili hatutanii. Watendaji wa kata, naomba niwaambieni, hili jambo kwangu mimi ni la kufa na kupona. Ndio maana sikumbishia yoyote. Aliyeniambia ataongeza 20 nimekubali, anaongeza 400 nimekubali. Kuna mtu nimemuongezea idadi ambayo yeye hakuisema. Kuhakikisha ulichosema na DC umeandika, hakikisha mlichosema lazima kiongezwe. Mkitoka hapa muende mkaikutana na serikali za vijiji, mkafanya mikutano, hakikisheni tunalima eneo hilo jipya ambao mwaka jana halikulimwa. Kwa hiyo hilo ni eneo la kulima la kwanza. La pili ni matumizi ya mbolea. Afisa kilimo, tulikubaliana, nataka uambie tuna mkakati gani wa kuhakikisha mbolea zinafika vijijini, sio kwenye maeneo ya kata, ziende vijijini. Mwaka huu kama mkoa tuna bahati kubwa sana. Kwanza tumshukuru Rais ametupa mbolea ya ruzuku. Lakini la pili, sasa tuna kiwanda cha mbolea hapa Dodoma. Na mbolea ile ni moja ya mbolea bora sana. Kwanza inafanya ardhi isichoke. Ina component ya samadi zaidi ya 50%. Ina component ya phosphate na hizo kani, DP zote zimo kwenye hiyo mbolea. Kwa hiyo tumekubaliana wenye kiwanda, tumewapa godown pale mjini. Wanaleta wana stock pale, then wanakuja kila kijiji, kaandikisheni wanaohitaji mbolea, muwe na orodha. Kwa mtendaji wa kata ukishamaliza kupata orodha yako kutoka kwa watendaji wa vijiji, Nasema hapa mimi kwenye kata yangu nahitaji mifuko 500, si ndio? Nampigia simu afisa kilimo kwamba kata ya Mwangeza nahitaji mifuko 500 ama mifuko 1000. Kinachotokea, gari itakuja hapo Mwangeza ambayo ina mifuko 1000, kwa sababu orodha ya wanaonunua mnayo, wananunua wanaondoka, gari inakwenda kata nyingine, inakwenda kata ya Msingi, tuna orodha yake. Si Dumanga ina orodha yake, sijui Mwanga ina orodha yake. Hili ndio kitu cha kufanya, na naomba wenzangu wa halmashauri, mkurugenzi na wenzako, simamieni zoezi hili la kuhakikisha mbolea zimefika kila kijiji. Watu wetu hawatumii mbolea sana kwa sababu kwanza haipatikani maeneo yao, inabidi atembee kwenda mbali, akifikia ile nauli ya kwenda na kurudi kubeba mbolea yenyewe, matokeo yake afanye nini? Anaamua anaacha. Tukitaka tuongeze uzalishaji, lazima tutumie mbolea. Hata kwa rafiki zangu wale wa Mwangeza wanaolima vitunguu, kuna mbolea ya kupandia, kuna mbolea ya kukuzia, lakini kwa vitunguu tuna mbolea ya kunenepeshea ili tupate vitunguu vikubwa zaidi, tuweze kupata fedha nyingi zaidi. Kwa lazima muende mkawaelimishe na maafisa kilimo na wagani, nendeni mkawaelimishe umuhimu wa kutumia mbolea kwa wingi. Na kwa nini tunatumia mbolea? Kwanza, tusipowaambia watumie mbolea, mmewakosesha. Rais wao amewalipia shilingi 70,000. Kila Mtanzania anayependa kulima, rais ameshamlipia 70,000 kwamba utanunua mbolea nusu ya bei, badala kununua 140,000 utainua 70,000. 70,000 ameshalipa Rais Samia. Kwa na sehemu zingine ni 150,000, kwa na kulipia mpaka 80,000. Sasa sisi watendaji wenzangu wilayani hapa na nyie kwenye kata na vijiji, tusiwanyime watu faida ambayo rais wao amewapa. Kwa kazi yetu twendeni pamoja na kuongeza eneo la kilimo, lakini tuhakikishe kila anayetaka kutumia mbolea, mbolea iwepo pale kwake. Na kazi hii tunayo ni mwezi huu mmoja tu, si ndio kweli jamani? Baada ya mwezi huu mmoja shughuli ya kutumia mbolea haipo tena, sababu watu watakuwa wamemaliza kupanda, kukua kwenye mahindi atakuwa yameshakuwa. Tumeelewana? Kwa afisa kilimo, naombeni take charge na mkurugenzi, nendeni sometimes mnaenda mnambeba, anaambia twende pakia, twende tukauze kwa watu wetu. Lakini muhimu waambie hawa waende kuandikisha watu. Kule wilaya ya Ikungi, afisa kilimo kafanya kazi kubwa sana. Amekwenda yeye mwenyewe kwenye kata vijijini, katumia serikali za vijiji na watendaji. Watu wamepanga foleni, wamejiandikisha, tumegawa zaidi ya tani 210 kule vijijini kwa muda mfupi sana, kwa sababu hakukaa ofisini. Hili sio, tusiseme hili ni jambo la wakulima, hili ni jambo letu wote. Na kwa nini waambieni mkurugenzi na wenzako, tukitokea tukafanikiwa kuongeza uzalishaji, kodi yako itaongezeka. Tukiongeza uzalishaji na mapato yamefanyaje? Yameongezeka. Kwa hiyo it is on our advantage kuhakikisha watu wetu wanalima sana, wanatumia mbolea, wanatumia mbegu bora. Wakipata mazao mengi, hata umaskini utaondoka. Wakiondoa umaskini, kitakachotokea hata huku madukani mauzo yatafanyaje? Yatapanda. Kwa economy itakuwa. La tatu ni swala la mbegu za ruzuku za alizeti. Mwaka jana tulileta mbegu mkagawa kwa mkopo, hakikisheni zile fedha zinalipwa. Safari hii tunaleta mbegu, tutaleta vijijini, lakini nitakuwa ni mbegu za ruzuku, lakini zitauzwa. Badala ya mtu kulipa 15,000 kwa mifuko miwili atalipa 5,000, lakini atafanyaje? Atalipia. Sababu inaonekana nyie kuja kulipa baadaye mnapata tabu. Mnadhani mkipewa ni shughuli ya bure. Hakuna shughuli ya bure. Na muandae watu kwa ajili ya kununua mbegu hizo za alizeti ambazo zina ruzuku ndani yake. Ni nia yangu na naomba wenzangu mnisaidie. Ningetamani mwaka jana kwenye alizeti, alizeti yote iliyozalishwa Tanzania 50% ilitoka Singida. Mwaka huu nataka 70% itoke wapi? Singida. Tunataka na sisi kama mkoa, nchi hii tutegemee kwa mafuta ya kula. Tunaweza. Na ndio maana hata mbegu za ruzuku za alizeti nyingi inaletwa wapi? Singida. Ndio maana nimewaambia waongeze eneo la kulima, walime alizeti zaidi, kwa sababu watu wanakata tamaa kwenye alizeti. Ndio maana tumekuja na Mfumo wa stakabadhi ghalani, ili tuhakikishe sasa tunaondoa wale watu wa katikati ili watu wetu wapate bei kubwa zaidi na waweze kuona umuhimu wa kulima. Soko la vitunguu. Nimejifunza watu wetu wanaenda, vitunguu vinanunuliwa mashambani, wanapewa bei ndogo. Tafuteni utaratibu wa kuhakikisha mna main market here ili watu wote waje kuuzia sehemu moja, tutapata bei nzuri ili watu wetu waone umuhimu wa kulima vitunguu vyao. Watendaji wa vijiji na kata, hakikisheni kila mwenye shamba pande nne za shamba lake anapanda miti.